Karibu katika Kamera ya Mwandishi Online TV. Leo hii Kamera ya Mwandishi inakuletea faida 10 za kiafya za kushangaza zinazopatikana katika mmea wa karafuu. Asili ya mmea wa karafuu ni nchi za Asia kama vile Indonesia, India, Pakistan na hata maeneo ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Zanzibar. Karafuu ni kiungo kinachotoa faida nyingi za kiafya. Miongoni mwa faida hizo zikiwemo kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, kuimarisha mfumo wa kinga mwilini na kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Karafuu pia ina sifa za kuzuia visababishi vya kansa na kuzuia visababishi vya magonjwa yaletwayo na bakteria, sambamba na kupambana na magonjwa ya kinywa na maumivu ya kinywa. Pia hufikiriwa kuwa ni na sifa ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Mtu akikuuliza karafuu ni nini, yapaswa kumpa majibu haya hapa. Karafuu ni kiungo maarufu kinachotumika duniani kote, haswa bara la Asia. Karafuu huko hutengeneza misingi ya mapishi kwenye vyakula vyao mbalimbali. Karafuu ni kikonyo kilichokauka cha ua kwenye mti wa mkarafuu. Mti huo upo kwenye familia ya miti iitwayo Myricaceae. Ni mti wenye chanikiwiti, yani kijani kilichokolea sana. Muda wote mti huo unakuwa vizuri kwenye hali ya ukanda wa kitropiki. Na pia karafuu ni dawa ya asili ambapo watu wengi sehemu mbalimbali hutumia mti wake ikiwemo kikonyo kilichokauka, shina na majani kutengeneza dawa mbalimbali. Mafuta ya karafuu pia ni maarufu kwa sifa zake za enzi kwa kutibu. Karafuu kama viungo vingi vingine vimetoka bara la Asia, ina historia kubwa nyuma yake. Tujikumbushe kidogo, kipindi cha karne ya 13 na 14, karafuu ilisafirishwa kutokea Indonesia hadi China, ikapita India, ikaenda Persia, ikaja Afrika na Ulaya. Kipindi hiki chote karafuu zilikuwa zinauzwa kwa bei ya juu sana, na ndio maana vita dhidi ya umiliki wa karafuu ilianza. Vita nyingi zilipiganwa ili kutaka kumiliki visiwa vya Maluku kipindi chote cha kale na hata zama za sasa. Waholanzi ni miongoni mwa watu walioibuka washindi na kumiliki Maluku kwa kipindi kirefu. Leo hii karafuu ni zao la biashara muhimu mno duniani kote. Matumizi ya karafuu wengi hatuyafahamu na kuletea leo hii. Karafuu imekuwa ikitumika kwa maelfu ya miaka nchini India na China, si kama kiungo na kiongeza ladha kwenye chakula, lakini pia ni kama dawa kwa matatizo mengi. Na kuanzishia na hili, tiba za kijadi za Kihindi za kale zilitumia karafuu kutibu meno yaliyoharibika na kuondoa harufu mbaya kinywani. Na pia kwenye madawa ya Kichina, karafuu hufikiriwa kuwa na sifa ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Na ikiwemo chai ya karafuu ni kinywaji maarufu kwa kutibu tatizo la kutopata choo. Wengi wetu hatuifahamu hii, tuishi nayo. Na mafuta ya karafuu hufikiriwa kusaidia kutibu maumivu ya kichwa, kujaa kwa gesi tumboni, vile vile kupunguza alama za mikunjo katika miili yetu. Pia hutumiwa kufukuzia wadudu. Hii matumizi yake ni kuweka matone kiasi ya mafuta ya karafuu kwenye maji, alafu tazama watakavyopotea pale utakapomwaga yale maji uchanganya na matone ya karafuu kwenye ardhi yako. Ukiweka kidogo tu utaona wadudu wanaondoka. Na huu hapa ni ukweli wa virutubisho vya karafuu. Nisikilize kwa makini. Kulingana na USDA ya National Nutrient Database, virutubisho vilivyomo kwenye karafuu ni carbohydrate, protein, nishati na nyuzi lishe, yani dietary fiber. Madini yanayopatikana ni potassium, sodium na magnesium. Vitamini vinavyopatikana ni vitamin E, folate na niacin. Karafuu pia zina phosphorus, yani madini joto yale hayani, tuna zinki, kuna vitamini C pia, kuna thiamini, kuna riboflavin na vitamini A na K. Ukiangalia kiasi kidogo cha karafuu kinachotumika kwenye misosi mingi majumbani, wakati karafuu zina virutubisho vingi, hutakiwi kuacha kutumia kwa wingi. Na faida za kiafya kwa karafuu. Hizi hapa ndo zile faida ambazo unatakiwa kuzielewa na kuziweka akilini mwako. Faida ya muhimu ni kuleta mmeng'enyo bora wa chakula. Yaani karafuu zinaweza kuimarisha mmeng'enyo kwa kuamsha uzalishwaji wa vimeng'enyi. Yaani karafuu pia ni nzuri kwa kupunguza gesi tumboni, yaani tumbo lililovurugika, kuvimbiwa na kuwa na kichefuchefu. Karafuu zinaweza kupikwa, kusagwa au kuliwa pamoja na asali kwa afueni na matatizo ya mmeng'enyo wa chakula yakaisha kabisa. Katika kitabu chake Herbs That Heal Nature Remember for Good Health, aliyeshinda tuzo kama mtaalamu wa tiba asili Dr. HK Bakru ameandika, dawa hii ya asili ni tiba nzuri kwa ugonjwa sugu wa kuharisha, yani diarrhea, na kuharisha damu, dysentery. Na sifa nyingine ya karafuu ni kuzuia bakteria. Karafuu imekuwa ikizungumziwa na wengi kwa sifa za kuzuia bakteria dhidi ya vimelea viletao magonjwa kwa binadamu. Bidhaa, vitu vinavyotokana na karafuu vimetoshwa kabisa kuzuia vimelea vya magonjwa. Na sifa nyingine ya karafuu ni kuzuia kansa. Karafuu imekuwa muhimu kwenye jamii ya madawa kwa sifa zake za kuzuia kansa. Utafiti uliochapishwa kwenye jarida la Oxford Journal imeonyesha kwamba karafuu zinaweza kusaidia kudhibiti kansa ya mapafu kwenye hatua za mwanzo kabisa. Yaani pale unapoona una kansa ya mapafu kwa hatua za mwanzo kabisa, unaweza kutumia karafuu na ikatibu na kuondoa tatizo la kansa kwa mapema zaidi. Tafiti inasema kwamba oleanolic acid inayopatikana kwenye karafuu husaidia kudhibiti uvimbe unaotokea kwenye tumbo. Wakati utafiti mwingine umeonyesha kwamba karafuu ina uwezo wa kuzuia kansa inaweza kuzuia kansa dhidi ya kansa ya njia ya uzazi. Hii ni faida pia nzuri sana, inaweza kuzuia kansa ya uzazi. Wakati tafiti zaidi juu ya mada hii huhitajiki kufanyika, ugunduzi huu wa awali ulionyesha kwamba karafuu zingeweza kuwa suluhisho chanya kwenye eneo hili. Na sifa nyingine ya karafuu inaweza kukupa ulinzi wa ini. Hii ni sifa miongoni mwa sifa ambayo kwa mataifa mengi wanaiamini kwamba karafuu zina kiasi kikubwa cha viondosha sumu ambavyo ni muhimu kwa kulinda viungo vya mwili dhidi ya sumu huru, yani free radical, hasa ini. Mfumo wa ufanyaji kazi wa kimetaboliki kwenye mbio ndefu huongeza uzalishaji wa sumu huru na mafuta yaliyoganda, huku ikipunguza kiwango cha viondosha sumu kwenye ini. Vizalisho vya karafuu ni muhimu kwenye kupambana na athari hizi. Na pia karafuu inaweza kudhibiti sukari mwilini. Karafuu zimekuwa zikitumika kwenye matibabu ya kale kwa magonjwa mengi tu. Moja ya magonjwa hayo ni kisukari. Kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na kisukari, kiasi cha insulin kinachozalishwa na mwili kinaweza kuwa haba au haizalishwi kabisa. Vizalishi vya karafuu huiga insulin kwa namna fulani nyingi na husaidia kudhibiti kiwango cha sukari ya damu. Utafiti mmoja uliochapwa kwenye jarida la Journal la Ethnopharmacology umegundua kwamba karafuu zina msaada mkubwa kwenye ugonjwa wa kisukari kama sehemu ya chakula kinachotokana na mimea. Na karafuu pia inaweza kutunza mifupa. Anakwambia vizalishi vya karafuu zikiwemo compound za phenolic kama vile eugenol na compound zinazotokana na eugenol kama vile flavonoids, isoflavonoids na flavonoids dispersion. Tafiti zinasema kwamba compound hizi zinaweza kusaidia kwenye kutunza uzito wa mifupa Na kiasi cha madini ya mifupa vile vile huongeza nguvu ya mifupa kwenye kesi. Tafiti zaidi zinahitajika kudhibiti uzito wa ugunduzi huu. Na faida nyingine ya karafuu ni kuimarisha kinga ya mwili. Tiba za kale za Kihindi huchanganua baadhi ya mimea kuwa na athari nzuri kwenye kuendeleza na kulinda mfumo wa kinga ya mwili. Moja kati ya mimea ni karafuu. Ua hili lililokaushwa na kikonyo chake ina kampaundi za kufanya mfumo wa kinga ya mwili kuongeza idadi ya seli nyeupe za damu. Na sifa nyingine ya karafuu ni kuweza kuzuia uvimbe. Yaani kiungo hiki kina sifa kuzuia uvimbe kwenye mwili na kuua maumivu. Majaribio ya karafuu yalifanyika kwa kumlisha panya wa maabara chakula chenye karafuu. Yanasema kwamba uwepo wa eugenol umepungua uvimbe uliosababisha na edema, yaani kuvimba kwa sehemu ya mwili au mwili mzima kutokana na jeraha. Ilihakikishwa pia kwamba eugenol inaweza kupunguza maumivu ya kuamsha vipokeo maumivu, yani pain receptor. Na hii sifa nyingine ya afya ya kinywa ni sifa ambayo tumezoea kwa kwamba karafuu inatibu afya ya kinywa. Anakwambia karafuu inaweza kutumiwa kwa jinsi ya kupunguza magonjwa ya fizi kama vile gingivitis na periodontitis. Kulingana na jaribio lililochapishwa kwenye jarida la Journal of Nature Product, karafuu huzuia na kudhibiti ukuaji wa vijidudu vya magonjwa mdomoni ambavyo hupelekea magonjwa kadhaa ya kinywa. Zinaweza pia kutumika kutuliza maumivu ya meno kutokana na sifa zake za kuua maumivu. Na pia karafuu inaweza kutibu maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yanaweza kupunguzwa kwa kutumia karafuu. Saga maua machache ya karafuu na changanya na chumvi mawe kidogo tu. Weka mchanganyiko huu kwenye maziwa. Mchanganyiko huu hutuliza maumivu ya kichwa haraka na kwa uhakika zaidi. Na haya hapa ni madhara ya karafuu. Kila kizuri hakikosi madhara kama ukizidisha kutumia matumizi yake. Anakwambia vilivyomo ndani ya karafuu vinaweza kuleta madhara kama vile zikitumika kwa wingi au zisipozimuliwa. Zifuatazo ni baadhi ya bidhaa zinazotokana na karafuu ambazo zinatakiwa kutumiwa kwa umakini. Anakwambia mafuta ya karafuu. Mafuta ya karafuu hayatakiwi kutumika moja kwa moja. Badala yake yapoze kwenye mafuta ya mzeituni, yani olive oil, au kwenye maji safi. Mafuta ya karafuu husemekana kuwa ni salama, lakini jaribio limegundulika kwamba yana sifa ya sumuseli hai. Na madhara mengine ya karafuu ni sigara za karafuu. Katika nchi ya Indonesia, karafuu hutumika katika kipimo kikubwa mno katika mfumo wa sigara maarufu kama Kretek. Sigara hizi za karafuu zimekuwa kama mbadala wa sigara za tumbaku, lakini tafiti zinaonyesha kwamba sigara za karafuu ni hatari zaidi kiafya kuliko sigara za tumbaku. Kwenye kesi ya sigara za karafuu, kiwango cha nicotine, carbon monoxide na tari kinachoingia kwenye mapafu kilikuwa ni cha juu mno kuliko kile cha sigara ya tumbaku. Asante kwa kunisikiliza na imani tumeelewana kuhusu karafuu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Kamera Mwandishi TV kwa habari nyingine zitakufikia hivi karibuni.